Yaani Desagu hujawahi acha kukaa kwa vichochoro.
Ni nini? Si wache mtu akae mahali. Mimi hapa najitanga kama mkutano nafikiria maisha yangu. Gatwiri, wewe unajua hii maisha ina I'm breathe in, I'm breathe out bila watu kunibother.
Oh, alafu na breathe fresh air.
Hata sasa hivi venye nimeona wewe umekuja hapa kwa kichoro, nikaona wewe juu
Si ni wewe nakutafuta, unajua wewe saa hii kukutafuta ni kama kutafuta pesa.
Demand yangu inakuanga that high.
Oh, ai sasa Desagu akisi unilipe ile 600, mimi nataka kurudisha biashara.
Wewe nikulipe 600 na nilikuja kwa kibanda kukulipa nikapata ulifunga. Sasa ndio tunakuhitaji sana, ndio tunakuja tuna buy stock ya food mingi. Ile ndio nilikuja kukulipa haukuwa, ulikuwa umefunga. Sasa ningekulipa aje kama yuko? Alafu nakuja kunitisha sasa hivi yenye nisha spend kwa hii lockdown.
Ah, wewe Desagu, kwa nini mnadhaningi hiyo stock inajirudisha? Mna expect aje nifungue kama mko na madeni?
Si issue si stock. Si unajua mimi nalipanga monthly. Ile day nilikuja kukulipa nikapata umefunga. Nikasema he, maybe ulishiba na pesa ukafunga kiduka. Nikasema
Nilishiba na pesa gani? Unajua hata kila kitu iliibiwa, saa hii nalalanga njaa.
nani alikuibia?
Na hata amngelala njaa saa yenye nilikuwa na kibanda, lakini
Wewe ile time nilikuwa nakukatia tuone na sikuwa na shida ukakataa, ukasema utafanya biashara yako, unataka kukua an independent woman, sijui feminist. Sasa biashara yako nani hao wanakuibia juu ya kula?
iliibiwa kila kitu, lakini hiyo si point point, nataka unilipe pesa yangu.
Ah. Sasa acha sasa hivi tuko chini, sasa hivi uchumi iko chini.
Na wewe basi sawa basi usinilipe, nipatie, alafu nikirudisha biashara nakupatia.
Unarudisha biashara hapo hapo.
Eh, si ndio, si ni mwizi, nilimake business mistake.
Business hiyo itago business mistake ni risk factors. Risk factor, unaona any business inakuanga na risk factors. Kama hiyo yako ilikuwa na theft, ilikuwa na rotten of yako ni ya kibanda, rotten of fruits and other vegetables. So hizo ni risk factors zenye unapitianga. Secondary ni our bad debtors, wasi wenye wanakukopanga. Unajua hii business nataka Hapana, mimi si bad debtor, mimi ni the one who pay cumulatively.
Kama wewe sasa.
Unajua mimi nikwambia hii business yako ya kibanda usifanye tu kama anybody, lazima ukuwe na book yako. Unaona kama kwa hiyo book yako ulikuwa uandike risk factors. Risk factors zilikuwa hiyo theft, watu wanaweza kuja wakule mandizi hapo wakikupea story ama waibe usiku kama yuko. Second, hapana, wewe sikiza, hii ni lesson na kufunza ndio biashara yako iache kuanguka.
Kama wewe.
Secondary, lazima uangalie the rottening, si rodents. Rottening ni hizo mavitu zinaharibika kabla zinunuliwe. Third ni bad debtors. Bad debtors ni ule unakopesha, kukopesha, kukopesha watu wanakata. Na hii ndio imeleta collapse into your. Sina kwambianga nilisoma college business management.
Kama wewe. Eh, sasa si eh.
So hizo risk factors kuna pesa una saving every month kama risk asset.
Eh. Si ndio nimekuwa nikisurvive nayo. Ah, sasa kuna wewe acha kuongea mingi, nipe pesa niende. Si unanisaidia capital, unajua saa hii.
Sasa oh, so right now your business, what it needs is capital.
Eh, nataka kuanzisha upya sababu saa hii hakuna kitu.
So let's say, let's call your business in business X. So unataka your business ni business X.
Eh. Eh.
Business X unataka capital. Si ndio? Hii capital uko na ngapi kwanza?
Niko na 7000 na inahitaji 9000.
Oh, so your initial investment, hii ni kitu ya kwanza. We kwa hii capital, we initial investment ulikuwa na uko na 7000. Unahitaji 9000, so uko na 2000 zenye unafaa kutafuta, either unaweza pata from debtors ama investors in your business. Debtors ni watu wa kukopesha uanze uwarudishe, na wa pili ni investor. So kama mi ka Desagu kwa hii capital unanitaka kama investor ama debtor?
I think nakutaka kama ndeta unilipe ndeti yangu yenye uko nayo, alafu sasa uinvest.
Alafu ni invest.
So nataka ukue ndeta na investor.
Haya, sawa sawa. So nikikulipa 600 na nimetoa 2000 inamaanisha natoa na risk.
Eh.
As an investor I'm risking 1600.
400. Wewe unataka kunibia 200.
1400 ndio na risk. Na hii ni pesa mingi sana kwa mtu.
Eh.
Unajua mimi kama business lazima nione hii biashara yako kibanda bado unaifungua hapo hapo. Juu lazima niangalie risk factor. Is my money going to come back? Is my money going to no away? What is the turnover ratio for this business? Yeah? Juu lazima nijue how does it turn over? How do you make what are kuna kitabu mahali unaandikaga profit and loss account?
Ah, we niko na kitabu ya kuandika mandeni pekee. Ah, Desagu na wewe acha kunipea headache.
Sivyo, hiyo ni bad data. Ah, ah, if siwezi invest. So wewe umekuja kunibembeleza kama investor.
Wewe ulikuwa unanidanganya venye unanipenda hapa kitambo kitambo, na saa hii saa yenye niko kwa shinda unawezi nisaidia.
This business don't wacha nikwambie, don't usimix mapenzi na business. Na no wonder ninakwambia hapa nakufanyia analysis. Juu ukitumia hii analysis, juu unaona any business lazima kwanza uangalie factors affecting that business. Nimekwambia sasa tushapata investors na tushapata nini. Tuangalie. Lazima ukuwe una count profit and loss. Hii maembe nilinunua shilingi 3, nimeuza shilingi 5. What is my profit?
Ah, ah, mimi sihesabingi hivyo, nahesabingi na bucket na wewe sasa kwanza ngoja nikwambie, unaona siku hizi mimi I'm a very serious woman, so acha kuniwestia time.
Secondly, uko na balance sheet.
Unajua niko na kazi mbili na saa hii nafaa niende nilale, sababu kesho niko na kazi ingine ya kuosha gari hapo. Unaona sasa hiyo kazi yenye huyu msichana namuoshanga vyombo namuoshea nyumba, Na sasa huyo msichana ni yule mwenye ulikuwa unapenda. So mi nikienda nimwoshe nitakuwa nakuletea undaku. Utakuwa umegain investment, bali nitakuwa nakulipa. Umegain undaku in general. Nitakuwa huyu msichana najua hata saa hii unampenda hata kama huwezi niambia. Na utakuwa unachukua ndeni hapo.
Yani umekuja umetumia business angle to sell me udaku. Unaona venye nakwambia? So mimi my part ya profit, hapana, part ya profit yangu nataka kusema ni udaku.
See, it is business like any other because this is something you want.
Sasa sikiza, sikiza. Sasa investment yangu nimereduce, hata ilikuja kama 700 juu udaku si profit ya maana kama pesa. Mi napenda pesa sana.
Si undaku kwako hata kuko na wandundu. Si hivyo.
Unajua wewe biashara yako utaki kuniambia turnover ratio, utaki kuniambia investors,
Sasa ndeza kuna wewe unajua hizo vitu sijui.
second location kama hiyo kibanda yako iko bado hapo mahali kuko na hapo hivyo kwanza kando ile nyasi haijashehwa hivi nini, so
Nitashare mimi mwenyewe.
ndio client wakuje. So mimi Kenya na invest Gatwiri ni kidogo. Juu hiyo business yako nimeona urun professional, hauna profit and loss account, hauna balance sheet.
Si niko na kitabu ya mandeni, sio ndio profit and loss.
Hiyo si hiyo ni losses, losses, losses wenye alipi alipi. Lazima kuwa unasema I bought machungwa this, I sold this, my profit was this. Ndio tunaangalia. Unajua mimi I started business.
Sawa basi nitakuwa naandika nipe.
Secondary, hauna employees. Ah, hiyo kibanda yako kaina bomoka, lazima utakuwa una save for risk factors kama wezi.
Najua tu hizo stories. Lakini hiyo ndio nakwambia utakuwa una gain vitu ta.
Acha nione niko namna.
Hey.
Unaona venye una smile ukiona pesa, ukisikia nini ya pesa unajua hata kani sema.
Sasa si ni pesa nilikuwa nakujia, kwani unataka ni fake it? Na si hata wewe unajua ni pesa nakujia.
Gatwiri unaombanga pesa na unaomba mtu pesa na hii Meru unanihanda na unaniomba pesa. Unajua unafunga unaniongelesha pole pole juu mimi na invest.
Wewe unajua hata wewe ndio uko unafanya nikuwe Nairobi in the first place. Ningekuwa Meru huko nimekula muthokoi nikashiba nikalala kama posi.
Shida ilikuwa imekugonga huko ndio tukulete huko alafu ukaona wanaume.
Ukanileta saa hii unanisaidia, kwani nani amekwambia sina shinda saa hii?
Si ulianza kuona wanaume wengine? Wanaume wengine walianza kuja hapo kusema Gatwiri Gatwiri, nikaona I will not compete.
Si hata wewe ulikuwa na wasichana wengine, kwa sababu wasichana ndio nataka kukuletea undaku na utaki hapa kunisaidia. Hii vitu ni kusaidiana.
Unajua mwanaume ni temptation. Mwanaume ni temptation. Mwanamke hufai kuwa na temptation. Hii pesa uko na change, nilikuwa nataka kupea 700.
Sawa basi leta na niende nitafute change pale kwa duka niku.
Eh, change later saa hii Gatwiri sitaki tena tuanze kukimbizana huku nikitafuta mimi.
Ah, na wewe Ndesagu acha kunistress na wewe.
Umeniambia ujue utakuwa unanilipa monthly.
Sasa si nitakulipa hii 1000 na hata nikuongezee 100.
Eh, lazima nakula profit in this business. I'm a long term investor. Kama si mimi biashara hii haiwezi kula profit hii month, next month, next month. So kila month unaniwekea kakitu. Na hiyo udaku ikuje sawa.
Sijui nasikia.
Hebu kwanza
Hiyo undaku kwanza saa hii ako na boyfriend watatu.
profit bado. Eh, kaa kuna boyfriend kwa nini invest tena?
Hapana, si wenye ako serious, wanakujanga hivyo alafu anakuja. Unajua saa hii nimemfanya tukakuwa close hivi. Tunaongeanga ananiambia, lakini hata wakikuja mimi bado napenda Ndesagu. Imagine.
Shika chini ya maji.
Ai ai ai, Ndesagu. Ah, we ni mtu wangu. We, sawa, acha niende nikanunue hiyo stock nitakuambia.
Sawa tu. Na hiyo biashara yako ufanye professional. Anytime you require an investor's advice.
Eh.
Ndio tunatumia Phillips curve.
Sasa hiyo business knowledge yote uko nayo. Huwezi tumia ukuwe a better person. Unajua saa zingine huwa nakuangalia na kuhurumia.
Gatwiri nirudishia dhao yangu ukianza kuniataki hivyo.
Hata si unajua hata nikikuitisha nilikuwa najua huwezi nipea.
Toa corona hapa, enda kabisa.
Nilikuwa najua huwezi nipea hii pesa, ujaribu kukujia utaniambia kama si wewe ulinileta kwa hizi mashinda zote, hata siwezi kulipa. Who are you?
Hey, sasa
Wewe Ndankiti, acha kunifuata. Unajua wewe unanifuata, you are like problems in Nairobi.
mi sina shida, sina shida, sina shida.
Ukinifuata tu hivi nakuanga tu shinda.
Sina shida siku hizi. Mi nishajisimamishia mimi mwenyewe.
Sasa ukijisimamisha ndio silali njaa. Unajua siku hizi sina kibanda na lalanga njaa, ulikuwa unajua, ulikuwa my best friend hivi, ulikuwa unajua sinanga kitu ingine.
Asikia, asikia, tulia. Sasa niko na habari njema, I have good news.
Uoni penye nakaa nimechapa.
Sawa.
Good news, hebu niambie some good news.
Mi mwenyewe nimeanza biashara yangu.
Sa, wewe ndio uliiba vitu zangu ukaenda kuanzisha nazo biashara yako na ukaniambia si wewe.
Mi si Gatwiri, sikukuibia, mbona nikuibie? Nimeanza tu biashara ndo nipate pesa nikulipe.
Ukijua venye nimeteseka hii Nairobi kutoka niibiwe hizo vitu.
Sasa basi unadhani mi siko serious?
Uko serious nini kwanza umetoka wapi?
Sasa mi nakwambia biashara yangu imevuma vizuri.
Eh.
Sasa mi nimekuletea simu. Wewe ukitaka unaweza uza, ukitaka sijui ufanye nini, uende uuze, ujisimamishe wewe mwenyewe, ushaona?
Unanipea simu bure?
Si ndio? Unajua ni best yangu, ni best friend, yani
Hii sasa ni simu aina gani?
hii ni S10 ya.
Samsung. Na ni ile ya kugusa screen.
Eh.
Oh my God.
Hata iko na ile kalamu.
Wow, wow, wow. Ya kuandika.
Unaona? Mm. Sasa wewe,
Wow, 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 wow. Oh my God. Sasa hii ni kaa ya pesa ngapi hivi? Na isiweka mahali nichukulie karoni hivi nifungue nayo nifungue kibanda tena.
hii simu ni ya hela kibao, sawa? Usiambie watu wengi.
Ni ya pesa ngapi?
Hii simu ni ya hela kibao, usiambie watu wengi. Yaani ukienda tu ukitangaza uko na simu kama hii, utafuatwa usiku.
Eh. Ni ya pesa ngapi? Ni ya pesa ngapi hivi estimation?
50, 70 hapo.
20,000?
Mhm.
Simu ya 20,000 ndani kiti. Hii aka ni kanini?
Ndo haya. Si hiyo ni ya kutoa nini? Sim card. Ya kutoa sim card hiyo.
Oh!
Eh.
Wa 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 wa. Haya, lakini Dankit nikuulize, wewe ulikuwa unalala njaa hapo, umetoa wapi pesa ya kununua simu hata si investment?
Asa usijali hasa kuhusu biashara yangu. Usijali hiyo.
Wa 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 wa.
Si utajisaidia na hiyo.
Haya, asante Aki. Aki, I hope si eti umeibiwa nikuje nishikwa hapa, lakini nakaa mpya.
Nilisikia vibaya, nilisikia vibaya.
Ulisikia vibaya?
Unajua ile biashara yako bana.
Ai. Ah, sawa basi. Aki, thank you so much.
Karibu.
Ngai. Haya.
Ujichunge.
Yaani leo ni siku yangu. Mtu the stingiest man on earth anipe 1000. Halafu mtu anipe simu ya elfu 50,000. Na mpaka iko na boxi. Anchiani. Wa, leo naenda kuambia mbusu wangu aniongezee pesa. Nitakuwa namuoshe hiyo gari na 1,000 shillings. If other people can see my potential, that boss must hand me money. Ama niende nichukulie karoni hivi nifungue kibanda. Nitaona venye nitafanya.